Kaa.
Mpulage, kwa nini mnanifanyia hivi?
Nakufanyia nini?
Wewe na mwenzako Hadija, kwa nini mnanifanyia hivi? Mpulage, wewe na Hadija mnanizunguka mimi, si ndio?
Ushaanza.
Sio nishaanza na kuambia kweli, wewe na Hadija mnanizunguka mimi.
Ushaanza matatizo yako wewe. Kila siku tunagombana.
Haina haja ya kujifanya uelewi. Mwenzio Hadija ameshakiri kila kitu. Kwa ni bado wetu kukiri. Na kuuliza tena, kwa nini mnanifanyia hivi?
Sasa Hadija anahusiana vipi na hapa?
Hiyo unadhani ninavyoongea hapa naongea kama siku zote ninavyoongea, si ndio? Naomba uniambie kama alivyokiri mwenzio, naomba ukiri hivyo hivyo.
Mke wangu, ni kweli unachokiongea, na inahitaji tu kwa sasa niweze kuweka kila kitu wazi na uweze kujua kweli yote. Najua itakuumiza sana. Ni kweli Hadija na ujauzito wangu.
Ninachokisikia ni sahihi au emrudia tena?
Kama nilivyokuambia. Ni kama tu bahati mbaya ilitokea.
Kisha hapo hakuna bahati mbaya. Hili mlilipanga nyinyi watu wawili. Mimi nimekukosea.
Naomba nisikilize mke wangu.
Niache, naomba niache, niache. Mimi nimekukosea nini?
Sikutarajia.
Kosa langu mimi nini Mpulage? Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini? Odi. Odi.
Karibu.
Sasa hizi shemeji.
Boma.
Kwema. Vipi mmemkuta?
Hapana, sijui hata ameelekea wapi. Yaani sijui anafanya biashara gani. Yaani tunapishana. Tunakaa nyumba moja lakini tunapishana. Yaani sielewi, sio anafanya biashara ya magendo, sio madawa ya kulevya. Yaani sielewi. Si ni shoga yako yule? Na wewe hujui?
Kwa sababu ana mimba.
Nini?
Ana mimba.
Ana mimba?
Mm. Ana mimba Mpulage.
Mpulage?
Hey.
Mpulage ndo nani?
Mwanaume wangu.
Sasa mbona nashindwa kuelewa? Dokta alisema kwamba hana mimba. Wewe unasema ana mimba ya sijui nani Mpulage. Yaani mbona nashindwa kuelewa? Sasa nimwamini nani? Sasa nimwamini dokta, nikuamini wewe?
Niamini mimi. Huyo dokta alipozwa hela akakuficha wewe kama ana mimba. Lakini ukweli mimba ipo. Na kama mimi muongo, akirudi mchukue muende mkapime ultrasound. Tutakapojishuhudia kama ana mimba au la. Ila niamini mimi ana mimba.
Ana mimba.
Sasa lakini niwafanyie nini hawa wanawake? Yaani wanataka nini? Nimewakosea nini? Nimewakosea nini mimi?
Ndio ujue. Kama kanifanyia hadi mimi, hadi wewe anakufanyia hivyo vitu.
Nimewakosea nini? Jamani.
Karibu.
Dokta, sina haja na karibu yako. Sawa? Ulichonifanyia wewe mwenyewe unakielewa. Na unakielewa vizuri sana.
Kwanza umefika naona una jazba, hakuna salamu. Kwema kweli huko ulikotoka.
Salamu ya nini dokta? Salamu ya nini hapa? Ulichokifanya maana haukielewi, si ndio?
Mimi nimefanya nini tena? Yaani ningeuliza kama ningekuwa najua nimefanya nini.
Dokta, mimi nimekuja ofisini kwako. Najua kwamba udokta ni kazi yako, ni profession yako. Mpime mke wangu. Mke wangu nishamuona kwamba tayari ana dalili za mimba. Unampima unaambia kwamba hana ujauzito. Hivi siku ile ulinitoa akili, si ndio?
Sasa nilikutoa. Mimi nimekwambia mke wako alikuwa hana ujauzito siku ile. Sasa unakuja ukasirika leo. Sasa shida hapo tunasolve nini?
Kwamba ukielewa ulichokifanya siku ile, si ndio?
Yaani unafika una jazba. Sasa mimi naelewa nilichokifanya, naelewaje?
Nilikwambia tayari dalili zote mimi nishaziona kwa mke wangu. Ni mjamzito. Unanipa majibu kwamba hana ujauzito.
Wewe umegunduaje kama ana mimba?
Unajisahaulisha, si ndio? Unajisahaulisha, si ndio?
Lengo si kwamba yani hii ni njia mojawapo kwamba tunapata msaada vipi? Yaani nataka nijue hiyo taarifa kwamba yeye mjamzito amekwambia mwenyewe.
Dokta, nimekwambiaje? Hili haliishi hapa. Sijaja hapa kupiga porojo. Hili haliishi hapa. Na hakikisha nitakupoteza. Hivi unashirikiana na mke wangu mimi kunidanganya? Unashirikiana na mke wangu?
Kudanganya? Ina maana amekwambia ukweli?
Hapo sasa unajitoa akili, si ndivyo?
Sawa. Usiongee kauli hizo ndugu yangu. Wewe yanazungumzika si maisha tu.
Yanazungumzika na nini? Yanazungumzika na kitu gani?
Sasa kusema utanipoteza tena wakati mimi mwenyewe kazi yenyewe iko moja tu ndo naitegemea hiyo.
Yanazungumzika na nini?
Changamoto si zipo tu kwenye kazi. Huenda kuna sehemu labda kulikuwa kuna kasoro, kuna makosa ambayo ndo inabidi tukae tuyasort, tuongee mimi na wewe. Usikimbilie tu moja kwa moja kwenye hitimisho kwamba eti utanipoteza.
Ulichokifanya kwamba ilikuwa ni bahati mbaya tuseme, si ndivyo? Tuseme ni bahati mbaya. Haukuwa na nini ambacho unakifanya. Si ndio?
Vipimo kuna wakati navyo vinakuwa vina mushkili mushkili kidogo.
Kwa hiyo sasa niamini kipimo au nikuamini wewe? Kama ungekuwa unajua kwamba ndio kazi yako unaitegemea, ungefanya kwa makini. Unaongea kwamba hivi zinafanya kazi kweli wewe? Sasa nisikilize. Hili naongea kwa mara ya mwisho na hakikisha nitakupoteza dokta.
Kazi ipo hapa asubuhi asubuhi yote hii tena. Yaani ukisikia amka na BBC hii kweli, hii amka na BBC. Na amka asubuhi sijala, sijapata breakfast, sijapata nguvu ya kuvumilia matatizo, yanakuja tu.
Umefuata nini tena nyumbani kwangu? Mbona unataka kufanya mambo kwa magumu kwangu? Ukiwa na shida mimi usingenipigia simu ese ningekuja.
Nipigie simu kivipi yani?
Mbona wewe nyumbani kwangu unakuja? Anakuruhusu nani kuja nyumbani kwangu? Unakuja muda ambao unajisikia wewe.
Na kwa nini nikupigie simu? Muda wote naotaka mimi kuja nakuja. Wewe unakuja nyumbani kwangu, nani anakuzuia?
Unataka nini? Haya, sema una shida gani?
Nisikilize. Tena unisikilize kwa umakini kabisa wa hali ya juu. Sawa? Narudia tena, nisikilize, utege sikio lako nisikilize vizuri. Kesho nakuja. Kesho asubuhi alfajiri nakuja.
Tena?
Sihitaji niondoke na wewe. Sihitaji uendelee kuishi hapa. Sawa? Umenielewa?
Nahitaji hicho kiumbe ambacho kipo tumboni mwako nikilee mimi kama mimi ni baba wa huyo mtoto. Kuanzia sasa hivi hiyo mimba ni changa mpaka utakapojifungua. Sihitaji uendelee kuishi na mume wako angali unaishi na mwanangu tumboni. Sijui umenielewa?
Tuondoke tena wapi? Hapa ni kwangu Mpulage. Mimi ni mke wa mtu, uondoke na mimi kwenda wapi? Mimi hapa siondoki.
Nisikilize. Nisikilize tena vizuri na usinipande kichwani.
Mimi nilishakwambia tangu awali siko tayari kuitwa mama.
Wewe mwanamke.
Alafu hii mimba naitoa.
Wewe mwanamke.
Nimemaliza.
Wewe mwanamke. Wewe usinipande kichwani, usinione mimi bwege nazi. Sijui unanielewa? Sasa wewe jifanye mjeuri mjeuri. Kesho nitakuja asubuhi na mapema.
Fanya mambo yako, nahitaji tuondoke mimi na wewe, nimemaliza. Sitaki mjadala wa aina yote ile.
Nishakwambia imeisha hiyo, sitaki mazoea na wewe. Na sitaki ujinga wa aina yote ile.
Hii mimba natoa.
Nishakuelekeza.
Siko tayari kuitwa mama. Nilishakwambia. Na hii mimba natoa over. Tumemaliza.
Usinipande kichwani. Nishakuelekeza, kesho asubuhi nakuja.
Mume wangu, kuna jambo nataka nikwambie. Mimi nina mimba.
Najua kama una mimba. Na hiyo mimba sio ya kwangu.
Kivipi yani mume wangu?
Kila kitu mimi nakielewa. Hakuna kitu ambacho sikijui mpaka muda huu.
Kwa namna gani yani?
Ulikuwa na sababu gani ya kunidanganya wewe na dokta kwamba hauna mimba?
Kwa namna gani yani?
Kwa nini siku ile ushirikiana na yule dokta kunidanganya kwamba hauna ujauzito? Hii inaonyesha kwamba ni dhahiri kwamba mimba sio ya kwangu. Si ndio?
Hapana mume wangu. Kiukweli mume wangu, sikuwa tayari kuitwa mama kwa sasa hivi. Wala sikuwa tayari kubeba ujauzito kwa sasa hivi. Na ndio maana nilidanganya. Ila baada ya kugundua mume wangu na uhitaji sana na mtoto, nikaona haina haja ya kuficha ile.
Una sababu gani ya kunidanganya kwamba hauna mimba wakati mimi dalili zote mimi niliziona?
Mume wangu, naomba unisamehe.
Nikusamehe? Kwa ujinga uliofanya nikusamehe? Kuzaa nje ya ndoa mimi nikusamehe? Ulifanya mtoto sana eh? Mimba sio yangu, nikusamehe kwa kitu gani? Kwa ujinga uliofanya huo? Kuzaa nje ya ndoa nikusamehe?
Lakini mume wangu, mimba ni ya kwako.
Naomba utoke hapa.
Mume wangu nisamehe.
Naomba utoke hapa.
Sio unanyoshea kidole.
Wewe. Yaani wewe tena.
Eh, mimi hapa.
Umetembea na mke wangu, umeona haitoshi, unifuatilie nyuma nyuma mpaka huku, si ndio?
Naomba nikuulize kitu basi. Unatambua mwanamke wako yuko wapi?
Mke wangu yuko wapi? Swali gani unaniuliza hilo? Mimi najua mke wangu yupo kwao. Najua mke wangu yupo kwao, nimempa talaka yupo kwao. Sasa unaniuliza kwamba yuko wapi?
Wewe hukumpa talaka. Ulijua kumfukuza na hukujua wapi ambapo amekwenda yule mke wako. Huyo ambaye unasema ni mke wako hayupo tena duniani. Amefariki.
Unamaanisha Zulfa amefariki? Kama amefariki basi chanzo itakuwa ni wewe.
Chanzo ni mimi.
Chanzo ni wewe ndio.
Mimi ndo nimemuoa. Eh? Mimi ndo nimempa talaka. Au unaropoka tu? Wewe ni muuaji.
Wewe unaongea nini?
Wewe ni muuaji brother, usibishane. Wewe ni muuaji tu. Unaambia mimi ndo nimeua.
Ina maana Zulfa amekufa?
Amekufa na wewe ndo muuaji.
Wewe ni muuaji sasa, usibishane sasa, usibishane. Wewe ni muuaji. Wewe ni muuaji. Wewe ni muuaji.
Wewe mwingine?
Wewe ni muuaji sasa, usibishane sasa, usibishane. Wewe ni muuaji tu. Wewe ni muuaji.